Brother from Weru.
Yes, my name is Martin.
Martin. Yes, Martin.
Yes. Kuna swali ambalo dadangu hapa ameuliza na hujajibu. Ningeomba ujibu tafadhali kwamba
Gani hiyo? Gani? Nimesahau.
mawaziri unawabadilisha mpaka sasa I reckon three times in a ministry, Mheshimiwa Rais, kwa miaka 2. Sidhani kwamba yule waziri kwamba kama atakuwa ametulia hata kufanya kazi ama utakuwa umempea nafasi ya kufanya kazi. La pili, mtukufu Rais, umetaja mambo ya miraa. Sijui kama huko na habari kwamba tunavyoongea hivi sasa shirika la ndege la Ethiopia Airways limewacha kubeba miraa ambayo ndio ilikuwa inabeba miraa kwenda Israel, kwenda Sierra Leone I think, limewacha kubeba miraa. La tatu, nadhani utayakumbuka yote, ni Nithi Bridge. Nithi Bridge mpaka leo hakuna kitu ambacho kimefanyika kwa Nithi Bridge. Ulikuwa umepromise kwamba in 100 days itakuwa imeanza kujengwa, ukakuja tena ukasema in 6 months itakuwa imeanza kujengwa. Mpaka leo, Mheshimiwa Rais, hakuna kitu kimefanyika na watu wanakufa. Real people are dying at Nithi Bridge, Mheshimiwa Rais, like they are really dying there at Nithi Bridge.
Okay. Wacha nikujibu. Mambo ya mawaziri, kila serikali inabadilisha mawaziri. I want you to tell me how many times Kibaki changed ministers. No, I'm just telling you.
You had a chance ya kuchagua mawaziri wakati.
Just wait, just wait. Relax. Si umeniuliza maswali.
Mheshimiwa, niruhusu nikuulize maswali.
I listen to you when you are asking. Why don't you listen to me when I'm answering?
You are asking me the question.
Relax. Yeah, relax. So, Kibaki alibadilisha mawaziri when it was necessary. Uhuru alibadilisha mawaziri when it is necessary. When it is necessary, I will change ministers because it is my prerogative.
It is your prerogative, Mr.
And ultimately, whatever the ministers are doing, ultimately, I will be asked.
President.
The buck stops with me, ultimately. So that is why I am going to work with people who ultimately are going to help me answer the final question to the people of Kenya.
Mheshimiwa Rais. Yes, and umetuambia hapa kwamba wale au mawaziri wengine walikuwa marafiki zako, but then you had a chance wakati uliondoa cabinet yote.
That is number one. Number two,
You had a chance ya kuchagua watu ambao labda hutawabadilisha baada ya miezi 3 ama 2.
Martin, Martin, kama unaona sijafanya vizuri, yeah?
Naam. Sijasema hujafanya vizuri.
No, sasa, sasa wewe
Ni kwamba unawabadilisha mpaka sasa mimi mwanahabari saa ingine hata nashindwa kukumbuka waziri fulani ni wa wizara gani.
kazi sasa hiyo sasa utakuwa unaanguka mtihani usipojua waziri ni nani. That is your problem. Your problem is to find out who is the minister for whatever. So let me just tell you that kazi ndio mimi niko naye.
Unanichanganya. Naam.